Na nieleze shida ili kidogo iwajenge kiroho,
Amen. Amen.
kwa sababu nilipitia, kwa kweli nilipitia.
Mm.
Nilikuwa na tatizo ambalo nililichukulia la kawaida.
Mm.
Nilikuwa na kijipu, niseme ni kijipu kwa sababu sio jipu kuisha.
Kiji. Mm.
Nadhani wenzangu mnaelewa, jipu kishalitumbua linaisha na linakauka.
Mm. Linakauka. Sawa sawa.
Sasa hichi kijipu kiliota sehemu ambayo ni complicated kama nilivyosema, ni pembeni kidogo tu ya sehemu ya haja kubwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sehemu kilichoota hichi kijipu, kwanza kilikuwa na changamoto ya kukikamua, pili kilikuwa kinajirudia rudia kila baada ya siku 7.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nilihangaika nacho kwa muda wa miezi kama 4 hivi, nikijua ni cha kawaida, kikawa hakiponi.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikachukua hatua ya kwenda hospitali.
Mm.
Nilipoenda hospitali, daktari akanichunguza, akasema itabidi tu mpate, kabla ya surgeon, akaniambia kwanza hebu tukuandikie dawa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaandikiwa madawa mengi tu ya antibiotic,
Kikauke. Mm.
lakini nilitumia madawa ya kila aina, hakikukauka.
Mhm.
Niliporudi kwa daktari mara ya pili, akaniambia sasa hili tatizo ni kubwa, itabidi tukupeleke kwa surgeon akakichunguze ajue ni kitu gani ili process ya matibabu ianze.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Bahati nzuri nikaenda kwa surgeon akakiangalia.
Mm.
Baada ya kukiangalia sehemu ilipo, ikabidi aingize chuma ili ajue kina umbali gani.
Mm. Ni nini? Mm.
Baada ya kuangalia ule umbali akasema kilivyo hatutaweza kufanya chochote, itabidi tukupeleke ukapige x-ray maalum
Mm. Mm-mm. Mhm.
ambayo watakuingizia dawa kwenye hiyo sehemu yenye kijipu.
Mm-mm.
Wakishaingiza dawa watapiga picha ya x-ray.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda Mloganzila, naye ilikuwa imekufa.
Mm.
Nikaenda Tumbi. Tumbi ndo nilikuta x-ray inafanya kazi.
Tumbi.
Tumbi Kibaha.
Kibao.
Na basi wakanichukua x-ray. Kama nilivyosema ni x-ray maalum, wewe unaingizwa kwenye chumba kule, wao wanakaa kwenye mtambo huku wanaangalia kwenye screen.
Mm. Mhm.
Baada ya kukuingizia dawa, basi wakaangalia, wakapiga picha, nikarudi.
Mm.
Kwanza nikawauliza, hebu nipeni majibu ni nini?
Mhm.
Wakaniambia hii ni fistula. Nadhani itawachanganya kwa sababu fistula ni tatizo la kina mama zaidi. Ndio.
Fistula.
Sijui mnanielewa. Kwa wale watu wanaelewa mambo ya kitabibu.
Mm. Unajua fistula.
Wakaniambia naam.
Madaktari wapo hapo kidogo.
Wakaniambia hii ni fistula.
Ehe.
Nikauliza fistula kwa mwanaume?
Ehe.
Wakaniambia ni fistula na itabidi urudi kwa daktari wako wa surgeon akaangalie nini cha kufanya.
Mm. Mhm.
Basi nikarudisha ripoti kwa daktari.
Mm.
Daktari akaenda akasoma ile ripoti, kwa sababu walichokuwa wanaangalia kwanza umbali. Je, haijaathiri viungo vya ndani? Pili, haijachanganyika, yani haijaharibu ile njia ya haja kubwa, kwa sababu inaweza ikachanganya ikawa imeharibu.
Mm-mm. Mhm. Haijaribu.
Daktari alipoangalia akaniambia una bahati, haijaingia sehemu ya haja kubwa, iko yenyewe pembeni na ina urefu wa milimita 9.
Mm-mm. Jesus, Jesus. Mm-mm.
Akakusanya watu wake wa operation, wakaniandaa kwa operation, nikafanyiwa operation, wakatoa kile walichosema ndio chenyewe fistula.
Mm-mm. Mm.
Na baada ya operation walinionyesha walichotoa, bwana tumekitoa hiki hapa, sasa hivi tatizo limekwisha.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikakaa wodini, baadaye nikarudi nyumbani nikaanza kuuguza kidonda.
Mm. Mm-mm.
Lakini ndani, unajua mtu yote ambaye ana roho wa Mungu, ndani kuna goma.
Mm. Mhm.
Unajiuliza, je, haitajirudia?
Mm. Tena. Mm.
Haitajirudia. Lakini wamenionyesha bwana, tulichokitoa ni hiki. Najiuliza, kinyama, je, hii kitu ni kweli?
Kinyama. Mm. Mm. Mhm.
Mbona ina cycle ambayo ni ya isiyo ya kawaida.
Mm.
Anyway, nikasema ngoja nisubiri.
Mhm.
Basi nikauguza kidonda
Mm. Mhm.
kwamba kuna bakteria wameingia kwenye kile kidonda.
Mm-mm.
Kwa madawa ya antibiotic pale na nini, wakanifunga, nikarudi nikaendelea kutibu kidonda. Kikawa kama kimeachia kidogo. Lakini ile cycle Ikaendelea kila baada ya siku 7 kinavimba, kinauma, kinatoa usaha kidogo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Nikarudi tena kwa daktari. Daktari akaangalia, akasema tubadilishe dawa.
Mhm.
Tukabadilisha dawa.
Mhm.
Kumbuka kile kidonda cha operation kishapona sasa.
Mm.
Kimesogea pembeni ndio kinakopumulia sasa.
Mm-mm.
Basi kabadilisha dawa. Kubadilisha dawa nikatumia, baada ya siku 7 nikarudi bado.
Mhm.
Nikabadilisha dawa zingine.
Mhm.
Baada ya siku 7 nikarudi bado.
Bado.
Nikawaona madaktari, ukiwaangalia usoni wameanza kukata tamaa.
Mm.
Unajua daktari akianza kuchoka unamuona kabisa huyu amechoka. Hatua ya mwisho akaniambia sasa tunafanya kitu kimoja.
Mm.
Tufanye culture.
Mhm.
Tuchukue hapa kidogo usaha kidogo na damu, tupeleke maabara, tupandikize, tuangalie ni dawa gani inaua huyu mdudu.
Mhm. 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 Mhm.
Sawa, wakachukua hivyo vipimo, huku naendelea kuuguza kidonda kile.
Mm.
Nikiwa nasubiri majibu kwa muda wa wiki 2, majibu yakatoka, wakatoa na dawa zao zile, wakanipa.
Mhm.
Sasa wakati naendelea na huo mchakato, kuna mwanangu alikuwa anasali hapa.
Mm. Mm.
Naye alikuwa anajua ninachopitia. Na nyumbani kule kuna vurugu nyingi sana za giza, mambo ambayo hayaeleweki eleweki.
Mm. Vitu
Vitu visivyoeleweka. Mama yake naye anaumwa na kichwa ajabu ajabu, mdogo wake anasoma form 6, saa nyingine hawezi kuandika. Yaani vitu visivyoeleweka kabisa.
Mm.
Baba ndio huyo sasa haeleweki tena.
Baba naye haeleweki tena, kidonda hakiponi.
Sasa hakiponi na ugonjwa wenyewe haueleweki.
Mhm. Mhm.
Sasa akaniambia kuna mahali nimeenda kusali, kuna mtumishi wa Mungu amenieleza mambo ambayo sijamueleza.
Mm. Mhm.
Nikamuuliza amekueleza nini?
Mm.
Akaniambia nilimuelezea hata mama, na bahati nzuri walishawasiliana mama, mama akamuombea.
Mm.
Ndio maana unaona mama kidogo mambo yake sio mabaya.
Mm.
Mimi walinificha.
Walikuficha na mama maana amezungushwa na watumishi.
Walinificha. Nilishachoka. Walinificha kwa kweli.
Mhm.
Sasa nikamuuliza, kwa hiyo mama anajua?
Mm.
Akaniambia yeye, haya ngoja nitazungumza naye.
Mhm.
Nikamzungumza naye jioni. Na kweli akaniambia mimi niliona jinsi ulivyokata tamaa nitapoteza muda wangu.
Mhm. Nitapotea.
Lakini ni kweli nimeombewa, ndio maana unaona sasa hivi tofauti na naendelea na maisha.
Mhm. Miguu iko sawa. Mm.
Lakini ndugu, hii kitu ni kweli.
Mm. Mm.
Nikamrudia mtoto kwenye simu.
Mm.
Sasa naomba niunganishe na mtumishi angalau nimsikilize.
Mhm. Mm.
Akaniambia basi wala usiwe na wasiwasi. Basi bahati nzuri kamuunganisha na mama,
Mm. Mm.
akazungumza kwenye simu.
Mm.
Akaniambia, ndugu, tatizo lako sio la kimatibabu, ni vita ya kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza, sasa mtumishi, mimi nafanyaje?
Mm.
Akaniambia kuna jambo ambalo nitakuelekeza ufanye na lazima uje Arusha afu tuje tukafanye deliverance.
Mm. Mm. Ndio.
Na vita hii walivyoitengeneza, ili tatizo litaenda mwisho litafikia kitu kwenye kansa na litakuondoa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo fanya juu chini uje.
Uje.
Ndio maana nimesema leo ni mara ya pili nakuja.
Mm.
Sasa nikaja hapa nikakutana na mchungaji akanipa utaratibu, nikafuata utaratibu.
Mm. Mm. Nabii.
Sorry.
Mm.
Na nabii akanipa utaratibu, nikaufuata utaratibu, akaniombea na akanielekeza cha kwenda kufanya, na nikaenda nikafanya, na kidogo kidogo jinsi siku zilivyokuwa zinaenda hali inarudi kuwa ya kawaida mpaka sasa hivi.
Eh. Mhm. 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 Mm. Piga makofi. Yes. Kawaida Mr. Urio.
Sijamaliza.
Jesus.
Labda nikurudishe nyuma kidogo.
Mm.
Wakati nakuambia kwamba niliwaangalia madaktari usoni walishaanza kukata tamaa, mimi niliona kabisa nakufa.
Mm. Mm.
Kwa sababu nikajiuliza, kama tabibu anakata tamaa, mimi ninayehudumiwa nitakuwa kwenye hali gani?
Mm. Mm. Kabisa.
Nikajiuliza hili tatizo nitaenda nalo mpaka wapi?
Mm.
Nikawa nimeplani nibadilishe hospitali.
Mm.
Niende kwenye hospitali ya juu kidogo zaidi, lakini nalo nikasema hospitali ile matabibu ndio hawa hawa, dawa ndio hizi hizi, elimu yao ya utabibu ndio hii hii.
Mm. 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 Mm.
Je, nitatoka kwenye huu mkwamo?
Mm.
Nikawa niko njia panda, lakini sauti mchungaji ilinitoa kwenye mkwamo.
Mm. Mm.
Alipotamka hili tatizo sio la kitabibu, ni vita ya kiroho, hakika nilipata nafuu pale pale.
Mm. Mm. Pale pale ulipata nafuu.
Na furaha kwa sababu gani?
Mm.
Hamwezi kujua nimepitia kitu gani kwa muda wa miaka 3.
Ni miaka 3.
Miaka 3 sio muda mfupi, ni miaka 3.
Jesus.